Leo wimbo nitakudunda, Asha nitakudunda.
Okay, it wasn't me.
Alikuwa na Nifina. Nione sasa.
Jamani.
Mimi nina kitu kimoja huwa kuelewa wimbo haraka haraka inanichukua muda kidogo. But imagine this Rara now. The way you did me.
Rara now.
Nakwambia mauno kama paka chongo Rita.
Mbona paka chongo. Alafu umeimba na mwingine ambaye nampenda pia, Jux.
Jukes, eh?
Yeah.
Hii imetoka lini? Ni recently.
Yeah, tarehe 3.
Mwenzangu, hata usinishangae shoga, mimi mambo yangu mengi kichwani.
Naelewa tarehe 3 mwezi wa 3 nimetoa projects 3.
Kwa mpigo.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni zawadi tu kwa fans wangu kwa sababu nilikuwa sijatoa project yoyote 2023.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo tarehe 3 mwezi wa 3 nimetoa Smile, nimetoa Rara ambayo nimemshirikisha Jux, alafu nimetoa na Zinduna goma fulani la pwani.
Eh,
Wewe usiniambie.
Midundiko.
mduara fulani hivi ama
Yeah.
Mdundiko. Oh my God, mbona unanichota?
yani na imagine
Duara.
Hatari.
video yake eh?
Itakuwaje? Kwa hiyo ni ya audio video bado. Project inaendelea.
Video imetoka ya Zinduna.
Ah, ya Zinduna imetoka.
Zinduna ndo imetoka video na iko kwenye YouTube channel yangu pale tayari.
Shoga. Shoga.
Lakini Smile na Rara ndo bado kidogo, lakini mambo yako vizuri.
Wewe. Hasa siku hiyo mwanamke kinara, shoga yangu itakuwaje?
Lakini nitajaa tele pale.
Ndio mpaka
Nyonyo upo, nyonyo
Upo nyonyo.
atamwagika
upo titi.
Nitajaa tele.
Ndistaki Sara. Staki unajua, kwa sababu mimi najua vurugu zako.
Tutapambana hapo Rita, jipange.
Yaani najua vurugu maana tulikuta hivi juzi ulimuona alivyokuja.
kwenye Planet Bongo.
Nikasema hii shughuli mbona kama yake. Wewe Planet Bongo ya wapi bwana wakati tunazindua mwanamke kinara?
Ah, oh.
Wewe ulimuona alivyokuja akapania.
Nilimuona
Make ma ladies wote macho yote kwake.
kwake.
Hatari.
Si mwanamke kinara.
Yeah, you only have one chance.
Eh, na yeye ni mwanamke kinara.
Yeah, you only have one chance.
Good.
Yeah.
Yeah, nimependa kwamba una nafasi
Yeah, of course.
Na unaitumia
moja tu na
Yeah.
ipasavyo.
unatumia ipasavyo.
Hapo hapo.
Yeah.
Shoga yangu tumekuita hapa Mamamia tuzungumze.
Yeah.
Tumetoka kuadhimisha siku ya wanawake duniani tarehe 8 na wametuchagiza sana maswala wanataka hivyo kwamba wanawake wote tuone teknolojia pia ni sehemu ya sisi, sio wanaume peke yao.
Duniani.
Na tukizungumza teknolojia mwenzangu tunagusa pande zote ikiwemo na mitandao ya kijamii.
Kabisa.
Shogangu una followers, shogangu unawaka, shogangu una tikibu, tupe siri kwanza na sie tujitupiage humo. Tuwemo na sisi namna ambavyo wewe unatumia mitandao ya kijamii ili sasa kujenga jina lako, kupata hela.
Kupata kuongeza kipato. Yeah.
Ehe.
Unajua
Share na sisi na usitupoteze. Maana naweza kukwambia amna mimi wala na posti mara moja tu.
hapana, wala sio kweli.
Kumbe anaupiga mwingi
Mimi na post.
Umeona eh?
kwenye ya upande huu lakini hataki kushare na sisi.
Umeona eh? Si
Yeah.
Mimi na post.
unajua masuperstar.
Unajua kazi yangu mimi nyingi ni kuinteract na watu moja kwa moja. Yaani moja kwa moja watu ndo mimi na engage nao.
Ndio.
Na, tofauti na watu wengine unajua wanapambana na materials sijui nini, lakini mimi watu. Kwa hiyo lazima niwapelekee lifestyle yangu, niwapelekee muziki wangu, ndo kule wanapoweza kuniona na kufuatilia kazi zangu, kwa sababu unakuta labda nikitoa hata kazi kama wasanii wengine wanaofanya, of course lazima uwape information watu wanapata wapi.
Ndo chakula chako.
Siku hizi watu wako busy, wanapata kwenye social media, unawaelekeza iko sehemu fulani, iko sehemu fulani, wanaenda kufuatilia.
Kupakua wenyewe huko.
Wanakuongezea mkwanja pale. Unajua wakienda kustream kule na nili information wamezipata kwenye social media zako, Twitter huko si wapi, wanaenda kustream, wanaenda kusikiliza, wanaenda kudownload music huko, mimi napata mkwanja.
Good.
Nikisell my lifestyle kama hivi, huwezi jua siku moja Melanin Queen nini, nikianza kusukuma mambo yangu huko inakuwa ni rahisi kuweza kuwafikishia mizigo yangu moja kwa moja.
Ndio, na maisha yanaenda. Ndio.
Kwa sababu unajua tena mimi mtu wa fashion.
Ah, wewe tena. Na hivi iko kwenye damu au kwa sababu ya sanaa sasa lazima uonekane?
Unajua fashion huwezi ukaamka leo ukasema eti ndo naanza. Hapana, hii kitu lazima iwe kwenye damu. Yaani ukikurupukia unaona kabisa watu wengi wanapoyanga. Yaani lazima iwe kwenye damu.
Ndio.
Lazima mimi nina jicho la kuona hiki kitu nikikiunganisha na hiki na hiki vitu vinakaa. Unaelewa? Kwa hiyo hata nikiwa nafanya kazi na stylist wangu ambaye ananivalishaga inakuwa ni rahisi sana. Kwa sababu anaelewa anachokitaka ni nini. Najua kabisa hiki sitaki, hiki nataka, hiki tuunganishe hiki na hiki, na yeye anakuwa yuko sharp namna hiyo.
Hakuoni mkaidi?
Hapana. Tena nafikiri ananikubali tu sana kwa sababu huwa simpagi shida.
Kweli? But no, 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 no.
Alafu mimi
I don't feel like wearing it.
mimi sinaga afu hizo kwa sababu unakuta namshukuru Mungu kwa sababu my body inakubali kitu chochote kile. Kwa hiyo
Fina, Fina.
hata ukiniletea gauni Rita na nigunia linakaa. Yeah.
Hatari. Na ni siri ni nini aka kamwili kako?
Mimi singependa kuwapoteza sana watu. Ya, ila mimi kusema eti mtu anafanya mazoezi sana, sio sana, lakini nafanya mazoezi kwa sababu mazoezi yangu ninayofanya zaidi ni dance, kwa sababu mimi napenda kuperform. Kwa hiyo hayo ndo mazoezi ambayo nayafanya, labda nakula matunda tu na chakula vizuri, lakini mimi siko very strict kusema eti kwamba nafikiri pia ni genes zinanisaidia pia kuwa jinsi nilivyo.
Yaani ipo kwenye familia yenu.
Kwenye Mungu tu
Yeah,
Ni
amembariki yani, unajua kuna wengine.
nafikiri
umechukua mama ndo yuko hivyo?
mama, yes. Mama, lakini pia unajua vitu vingine kwenye kula na kunywa maji na kufanya mazoezi kidogo hapa na pale inakusaidia kutone up, unakuwa unabaki vizuri.
Maana shoga yangu unakaribia kupata six pack.
Mbona watu wa social media huko wengine wameshaamua ninazo. Maana social media pia ukiachana na kwamba natumia tu mimi kuwaletea kazi, vile napata feedback kutoka kwa watu wangu, zingine ni mbaya, zingine ni nzuri.
Kweli tunapenda. Yeah.
Na zile
Tuanze. Twende, malizia.
nzuri unakuta zinaku encourage unaendelea kupambana kuwaletea vitu vizuri zaidi, lakini mbaya vile vile huwezi kukwepana nazo kwa sababu kuna watu wengine bando unakuta ndo kapewa siku hiyo ndo la bure, au siku hiyo amekutana lazima ni wachambe Rita, lazima
Unaanza kutunanga sasa. Unaanza kutunanga mafanzi wako.
Sasa msikilize sasa na yeye.
wanabully kwenye, it's not a very good thing kubully watu kwenye social media. Huwezi ukajua mtu mwingine siku hiyo ameamkaje au anapitia wakati gani. Wewe unamwona tu ni superstar huyo, unaona ngoja tu nimrushie na nili nimrushie hate tu ata accommodate.
Yuko sawa tu all the time.
Siku nyingine unaweza wewe ndo ukawa sababu ya kumfanya afanye kitu kibaya. Lakini mimi napenda ku discourage social media. Mimi nazipata sana kwa sababu hata ya mwili wangu nazipata sana.
Kweli.
Oh, sijui umevaa kigodoro, sijui umefanyaje. Mimi najua kabisa yani why nitingishi kwa sababu najua sijawahi kuvaa.
Mwenzangu.
Kwa hiyo
Haikukuuma kidogo shoga yangu kwamba unavaa kigodoro?
hapana. Sema mimi inanikera tu watu wanavyong'ang'ania, lakini najua sio kweli.
Mbona kung'ang'ania?
Inanikera. Wanang'ang'ania pale pale, lakini nashangaa. Unajua mtu ambaye kweli kama ulivyosema mwanzoni, mtu ambaye anavaa kigodoro ukishaanza kumsema confidence yote inaisha.
Na anajificha ficha,
Ndio.
Inaisha.
hawezi akawa hivi.
Haiwezekani. Sasa mimi niko kila siku nipo tu everywhere na nini.
Kitaonekana. Yeah.
Sasa hicho kigodoro jamani. Hadi bafuni, hadi kwenye mazoezi.
Ndio.
Kweli.
Shosti.
Hapana kwa kweli.
Kwa hiyo hizo bad comments hazikuathiri kisaikolojia labda?
Unajua hivyo vyote ni, unajua social media, kupambana na social media you have to be very careful na social media. Kuwa careful kwa namna gani, what you let in your mind. Unajua wewe wakikuaffect maana yake umeruhusu.
Okay.
Umeruhusu.
Sasa
Lakini unajua kwa sababu watu siku zote lazima waongee tu. Yaani watakunanga, hata hapa nilivyosema nikitoka hapo watu wataninanga.
ndio.
Utanangwa.
Yaani hivyo. Yaani unawachamba lakini hivyo hivyo uzoee
Ushazoea.
Wamo.
tupo. Sisi nao ndo fans, lakini haters are
Yeah.
Yeah.
your like fans wa kwanza kabisa. Lakini I discourage kwa sababu sio kitu kizuri.
Ndio.
Lakini mimi haijawahi kunanili kuni sometimes waga tu inanikera tu. Yaani sasa lakini kusema eti kwamba eti imeniingia moyoni imeniuma mpaka najisikia ni moyo mzito.
Huyu vipi huyu? Mpaka ujisikia yani mimi, yani Fina.
Hapana, kwa kweli I hate to break it to you kwamba hamna hiyo effect kwangu.
Inaingilia huku inatokea huku.
Oh, I think I love you more, baby.
Sorry. Thank you.
Hivi unajua kwa uzuri huu mashallah Mungu ameumba, haikusumbui kwenye mziki kwa sababu kipindi cha nyuma ilikuwa watoto wa kike wakiingia kwenye tasnia hii ya muziki, maproducer wa kiume sijui ma manager wanawasumbua sana.
Thank you. Asante.
Yaani nazungumzia kwa sala la ngono. Hivi kwako hii ikoje? Umewahi kukutana na issue kama hiyo?
Sasa kwake ikoje? Ashakutana na issue kama hiyo? Jamani, she's going to break the news.
When she
Kwa hiyo
Pa, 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 pa.
comes back.
naomba msubirie hapo hapo kama kuna producer ishawahi kukubugudhi. Fina.
Tena awashe kabisa sasa hivi akae
Manager.
Manager.
sijui nataka nimtaje hapa.
Jamani, hii Zinduna mimi imenivutia kwa kuisikia, acha tu niicheze Zinduna.
Haya, play it to dance.
Tutarudi na Fina. Jumane sikia kwa pare.
Party Furahi Day.
Sasa je.
Yeah.
Alafu mpaka unafanana na mimi.
Yeah, tunafanana my sister from another mother.
Asante. Yaani alivyokuja tu hapa kwa sekunde chache mashallah mtaanza kufanana.
We.
Nataka pia na mwili pia mwanze kufanana soon.
Shoga, yani nikifikia hapo. Now I'm working on
Yuko kwenye kampeni yake hiyo ya
Naomba ni kuencourage, unaweza mwanamke kinara.
Fina. Kweli. Nitafika nipate six pack kama wewe.
Oyo.
Tafika mwanamke kinara, hamna kitu kinamshinda mwanamke kinara.
Kweli. Thank you so much, baby. Lakini sisiko vibaya eti.
Uko vizuri dada.
Asante.
Kuna watu waenda Uturuki kuwa kama wewe.
Thank you, baby. Haya, liliachwa, usizuge. Kuna swali liliachwa mezani wewe.
Ni kweli changamoto kama hizo zinatokeaga kwenye industry. Unajua wadau ni wengi, ili kuhakikisha kazi yako inafanyika mpaka yani process nzima ya kufanya mpaka usambazaji mpaka hiyo wafikie watu na vitu kama hivyo. Hapo katikati watu ni wengi sana ambao wanahusika.
Kwa hiyo mimi kusema kweli, changamoto imenipata kwa asilimia ndogo kwa sababu niko na team ya, kuna manager wangu hapa Difighter, mara nyingi anakuwaga anachambwa sana Difighter, anauliza wewe vipi, si ukae pembeni?
Sio kubwa. Difaita tena. Na uliweka hiyo makusudi eh?
Anabana. Hapana, mi nafikiri imetokea tuna labda ni defense mechanism ambayo Mungu tukanitengenezea mapema ili niweze kufocus na kazi, kwa sababu hivyo vitu vinakufanya inakuvuruga, unajua akili sometimes inakuvuruga, inakutoa kwenye focus, unajua inakuwa ni changamoto sana.
Ya. Unataka kazi, anataka mapenzi.
Lakini mimi siwezi kukataa hiyo changamoto kwamba haipo, ipo na inatukuta wengi wetu, lakini unajua watu saidie kidogo jamani,
Ya, kwa kweli.
Walegeze legeze.
walegeze kidogo.
Alafu Fina, embu kwanza hizi kucha shoga yangu, wewe unafua kweli?
Tunatafuta ugali.
Shoga hizi si silaha, unaua mtu wewe. Bebi inakuwaje wewe na bebi wako? Kwanza
Baby
Umeona?
unaye?
aje jamani, baby sina.
Unaye? Ah, we acha uongo wewe, toka
Sina kweli Rita.
Basi fine, hana baby
zako.
Mimi kuna siku hizi teknolojia ina mambo mengi.
anafuaje?
Unaweza mambo ni mengi.
Anafulia mashine, sio tatizo.
Yaani sasa hivi afu pia kuna watu wengine hawaelewi kwamba hizi zinaweza sometimes hizi kucha zetu siku hizi zinatoka na kubandikwa.
Asante.
Tukiwa na kitu unabandika.
Hivyo.
Unaenda kwenye shughuli yako, ukimaliza unatoa, unaendelea na mambo yako.
Unatoa.
Hivyo. Kwa hiyo hizi ni za kutoka.
Lakini hizi hazitoki, hizi ambazo nimeweka sasa hivi, ila huwa ninazo pia zile za kutoka.
Za kutoka na.
Hizi mtoto Idi jamani amehakikisha kwamba zimekaa mahali pake na hazijatoka tangia nimeziweka.
Shoga yangu.
Fine, kuna teknolojia ya kufua shoga, kuoga, kuna teknolojia pia ya kuoga.
Kuoga kuna yani teknolojia kwenye, kuna zile scrubber zile unatoboa huku mbele unavaa mkononi unaanza kujisugua, unajisugua, unajisugua.
Kwa hiyo una mashine
Rita uone yani.
Kwa hiyo ndo unavyofanya. Maana mimi mwenyewe nabandika kucha ila shoga yangu.
Lakini kakushinda tabia.
Hapa.
Shikamo, shikamo Fina, shikamo.
Marhaba.
Sikuwezi.
Yeah.
Acha. Niambie, wewe ni mtoto wangapi kwenu kuzaliwa?
Wa kwanza.
Haiwezekani. Una wadogo zako wangapi?
We.
Watano.
Wow, mmezaliwa 6 kwenu.
Yes.
Wow.
Yeah, you can imagine ilivyokuwa ni changamoto kwa
Yeah. Yeah, ndio maana una akili
Na ni mfano mzuri
mtoto.
shoga yangu.
by the way. Ni mfano mzuri kwa sababu unafanya kitu kwenye jamii kinaonekana, unajiheshimu, unajithamini, unatafuta, mtafutaji, mpambanaji.
Yeah.
Kwa hiyo ni mfano mzuri sana kwa wadogo zako.
Yeah.
Yeah, lakini
Tena ni mfano mzuri kweli kweli kwa sababu sijawahi kusikia zile skendo mbaya mbaya zaidi tu ya kwamba unaambiwa ni kigodoro na out of jealous of course.
Lakini hao ni maneno yao.
jealousy, you know, jealousy.
I smell jealous.
Please, jealousy for my nyash.
Oh.
You.
It's real, it's original.
Jealousy, yani wote waende jealousy will kill you. Yeah, lakini ni changamoto.
Baba na mama wanajivuniaje?
Baba na mama hapo kwa wazazi kidogo, unajua wazazi wangu mimi ni watu wa dini sana. Kwa hiyo unakuta ukiwa firstborn, wazazi ni watu wa dini, alafu ni wa kike.
Don't tell me.
Kwenye hii background yetu ya kitamaduni, it's hard for them kukubaliana na
Maana kama ndo hivyo, maana we ndo lango lao.
ushaelewa sasa, inakuwa kidogo ni changamoto kukubaliana na hili swala, lakini we move.
Yeah, mnaenda.
Yeah, we move. Lakini yeah,
Lakini mpaka mahali umefika, si haba, wazazi wanaelewa.
wananisupport mimi kama mwanao, lakini unajua siwezi kukataa kwamba changamoto hiyo haipo.
Zipo.
Hiyo ipo.
Na pia unaweza wadogo zako mmoja wapo akitaka kufanya muziki, unaweza ukamsupport. Unaweza, yeah.
Yeah, definitely, definitely.
Why not? Kama nani tu Mimi Mars na Vanessa.
Maanake kwa wakati mwingine unaweza labda kuna mambo unapitia baadaye unasema nimeingia tu nifanyaje, lakini singependa labda wadogo zangu na wenyewe waje huko.
Unajua kila mtu ameandikiwa path yake na Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikawa imekuletea changamoto sana wewe, lakini huwezi jua kumbe mwenzio ni tobo lake hilo.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo huwezi jua Mungu naye ana njia nyingi. Inawezekana umewekwa wewe pale umsafishie njia, yeye aje apite.
Yeah, you're right.
Yaani mambo ni mengi. Kwa hiyo you just support, yani popote pale unapoweza, huwezi jua maisha haya yana matobo mengi. Kwa hiyo huwezi ukanili, you need to support.
Jamani, Fina anapatikanaje Instagram, Facebook?
Instagram kule na msije kunichamba. Instagram, Twitter, kila mahali, Facebook unanipata, TikTok pia unanipata kama Fina ya PH, PHINA __TZ.
NA.
Make sure unanifollow pale na kufuatilia kazi zangu ambazo nimetoa jamani, project zangu inaitwa 333 Rara, nimemshirikisha Jux, nyimbo ya mapenzi kama mlivyoisikia.
Yeah, hapo.
Yeah.
Yeah.
Inapatikana katika digital platform zote. Ukienda kuistream kule Boomplay, Spotify, wapi uko unakutana nayo.
Yeah.
Smile pia ni nyimbo ambayo nimefanya mimi peke yangu, sijamshirikisha mtu, na ina miondoko ya dance hall.
Na nishaiweka. Dance hall.
Yeah, dance hall, hiyo ni dance hall.
Yaani unajua uzuri wako mwingine Fina.
Yeah.
We popote nakupata shoga yangu.
Yani hilo ndio
Iwe
Uko kaa unga wa ngano.
lengo.
taarab, sijui iwe hip hop, iwe nini, yeye anapita tu.
Kaa unga wa ngano, shoga kaa unga wa ngano.
Na mkae kwa kutulia, maana nitakuja kurap hapa siku moja.
Sisi hao basi,
Haiwezekani.
Mkae kwa kutulia.
karibu karibu.
Ah.
Mimi you cannot put me in a box. Sipendi kuweka kwenye box.
Yeah.
I like to try things. Napenda ku experience vitu. Kwa hiyo mimi sio muoga.
Yeah.
Yeah.
Hey, I love that spirit. Kuna wakati ulisema unampenda Vanessa, na yeye ndo alokupa uchechemuzi kidogo kuingia kwenye game.
Sio asili.
Au niulize kwenye game wakati unaingia nani ulikuwa unamhofia? Ah, nani ulikuwa unasema nikamshushi?
Unajua mimi nimeingia kwenye game sio kwa spirit hiyo.
Mimi.
Mimi nimeingia najua kabisa na njia yangu na kila mtu ana njia yake, na uzuri kila mtu yuko unique kivyake. Yani kuna vitu ambavyo mimi naweza nikafanya wasanii wengine
Yeah.
Hawezi kufanya.
ambao hawezi kufanya, na kuna vingine labda wengine wanaweza kufanya, mimi siwezi kufanya. Lakini nafikiri hiyo uniqueness ndio inatufanya tunakuwa tofauti, na nafikiri mapambano ni makali, lakini yote ni heri. Tunapambana, tunapendana, tushirikiane pia, tuendelee kusonga.
Habari ndo hiyo.
Yeah.
Tunazidi kusonga mbele.
Wanawake kinara.
Ila, oh good, I love that. Ila jamani tuende mbele turudi nyuma. Shoga yangu mganga wako mkali. Wa Bagamoyo na Njiliji wapi?
Oho. Tanga.
Wa Jerusalema.
Watatu.
Mganga wangu Yesu.
Aya, moyo.
Mponyonya.
Oyo. Hivi hiyo nyimbo ameiandika nani? Mbona nyimbo nzuri mpaka inakera.
Mponyonya.
Mashallah.
Hivi nyonyo.
Mponyonya. Ameandika Hamadai.
We, yaani nyimbo mpaka mtoto wangu ana miaka 2 anaimba.
Hamadai.
Anaiva.
Anasema upo nyonyo.
Jamani, napata lawama sana.
Oh,
Napata lawama sana kutoka kwa wazazi.
umeharibu watoto.
Sarafina, how could you do this to my kids? I'm like, nimefanya nini?
Lakini nyonyo si zipo tunazo.
Tuna mtoto ona mwanangu huyo hapa.
Umeona?
Nipo nyonyo, nipo titi.
Hivyo hivyo.
Nimejaa tele.
Nimejaa tele.
Tele.
Nabaki nashindwa hata kujitetea. Maana evidence ndio hiyo hapo.
Wow, wow.
Lakini nashukuru sana kwa support ambayo fans ambao wananipatia, hata
Kazi nzuri, kazi kubwa sana.
Yeah.
wazazi pia wananipatia. Anakuambia hivyo lakini at the end of the day anakuambia unafanya kazi nzuri sana,
Yeah.
Wow.
ku support you. Mimi hiyo inanipa nguvu sana kuendelea kupambana.
Safi.
Wow, wow. Jamani tumefurahi kuwa na wewe.
Sana.
Asante mimi pia.
Sana sana.
Umetuletea majoto. Tumefurahi,
Nimewashughulisha.
Sana.
umetushughulisha. Tarehe 18 shoga yangu usijifanye kama unajisahaulisha mwanamke
Nasemaje? Nasemaje?
Sema sema.
kinara.
Maneno kidogo, matendo mengi.
Ehe.
Safi.
Asante, asante. Jamani kaeni kwa kutulia.
Imeisha hiyo.
Saa ikifika 5 kamili lazima nicheze wimbo wa Smile kutoka kwa Fina.
Yes.
Safi.
Unawaambiaje mabinti wenye ndoto? Sasa sio lazima iwe muziki kama wewe.
Yoyote ile.
Mimi napenda kutoa kote kwenye sekta yote ile kwa sababu kuna changamoto nyingi kila mahali.
Good.
Mimi napenda kuambia mabinti moja, wamtegemee sana Mungu, hiyo ni moja. Pili, wawe very confident. Unajua confidence ina intimidate watu wengi sana. Like when you're confident na kitu ambacho unakiamini unacho. Yani mtu mpaka anajiuliza why should I not hire you? Au kwa nini nisikupe chance?
Yeah, yeah,
Kwa sababu you
Kwa nini?
yeah.
Kweli?
have the confidence kusema kwamba I have this and I believe nitafanya hivi na nita have that, hata kama unajua huku nyuma kwamba mambo hayajakaa sawa, have that put that confidence, wear it, you know, wear it, like just put it out there.
Yeah. Bwana.
Kitu kingine, be fearless, be fearless. Alafu kitu kingine uwe na ile resilience. Napenda kusema ukianguka usikate tamaa.
Yeah.
Ukianguka you're human. Umia na nini na nini, take your time to recover kidogo, don't take too much time, lakini take some time kwa sababu you're human, and then stand up, kunguta zile vumbi, keep
Wow.
Endelea na safari.
going, keep going. Yeah, don't stop for nobody.
Baby, nafikiri siku nyingine tukikutana tuongelee mambo ya professional yako.
Yes, darling. Professional yangu ni nzito, haiendani hata na ninachokifanya.
Nimekupenda. Ulisomea nini kwani?
Bachelor's in Petroleum Chemistry.
Okay, petroleum chemistry.
Shoga, unataka kuja kwa mkemia? Eh?
Nataka nije nani, sheri ya
Au
Au utakutengeneza mabomu?
mtoto wa mtu. Sheri ya mtoto wa mtu.
ulitaka kufanya shughuli gani shoga? Ukakae pale utuweke.
Hayo ni mambo ya mafuta, ukemia wa mafuta, kuseparate yale mafuta yakitoka huko nani, tupate diesel, tupate sijui nini.
Ndio ndo nasema. Nyie, kwa hili bomba la kutoka Uganda Hoima mpaka wapi shoga?
Nipe nafasi, nipe nafasi jamani, nipate nafasi.
Umepata, umepata, umepata.
Nitawa surprise.
Hatari, ndo Fina huyo.
Mwanamke kinara hazuiliki.
Kabisa.
Kila mahali yupo.
Oh, nyie. Haya bwana, 5 kamili.
Isikilize live radio.